Mungu ambaye ameziumba mbingu na nchi, yeye mwenye enzi yote na mamlaka zote, nguvu zote za dunia hii ziko chini yake. Yeye ni baba yangu na yeye ndiye baba yako na yeye ndiye baba yake na Yesu Kristo. Hili peke yake linatufanya sisi kuwa katika nafasi ya ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hii peke yake inatuondolea sababu kwa nini mtoto wa Mungu unaishi maisha ya kushindwa. Aliyeziumba mbingu na nchi, mamlaka yote, enzi na utawala, nguvu zote zilizowekwa duniani ziko chini yake. Ndiyo baba yako na ndiyo baba yangu na mimi na ndiye baba yake na Yesu. Kwa nini ukiwa ndani ya baba kama leo, angalia maisha ya watoto yaliyo mazuri. Asilimia kubwa ya watu wenye maisha mazuri Tanzania, sisemi ulimwengu mwingine huko, maana nitashuhudia uongo, lakini historia inaonyesha wengi wenye maisha mazuri leo ni watoto ambao wametoka kwenye familia au mababa wenye nafasi nzuri na uwezo mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wengi ambao wana nafasi nzuri za kielimu, za kiuchumi, za kikazi, wenye maeneo makubwa, wanaomiliki migodi, ukiangalia nyuma yao baba zao walikuwa ni watu wenye uweza na mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Uko upendeleo wa kibaba kwa yule ambaye ameanguka mikononi mwa baba mwenye nguvu na uweza. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa ninaongea na mtoto wangu na alikuwa ananishirikisha, akaniambia, baba, yule kijana pale uliyemuona ndio ni kijana ambaye amemaliza la saba form 4 kama mimi, sawa, na yeye amepata division 3 ndio, na amesema kwamba hawezi kuendelea na masomo kwa sababu maisha ya baba yake na mama yake ni magumu sana, kwa sababu kusoma kwake ni mzigo na mateso makubwa kwa familia. Wanateseka sana kupata cha kuwasaidia ili mimi nisome. Kwa hiyo nimeona kwa sababu ya maisha ya baba yangu na mama yangu nitoke kijijini nije huko mjini nitafute vibarua ambavyo vitanisaidia mimi mwenyewe, lakini pili niwasaidie na wazazi wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo siwezi tena kuendelea, na kafaulu, lakini hawezi tena kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wakati huyo anayezungumza na yeye ni form 4, yeye hajawahi kuleta hata hela ya chumvi nyumbani. Sijui unanielewa? Unanielewa vizuri? Nimesema neno hili kwa sababu uone kwa nini unapokuwa na baba au mzazi mwenye uweza, kunakuwa na upendeleo, kunakuwa na fursa, kunakuwa na milango, kunakuwa na ushindi. Wakati mwingine hata vile visivyowezekana vitawezekana kwako. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu baba yako anaweza. Lakini mimi na wewe tunaye baba ambaye ndiye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na dunia na vyote, mamlaka na nguvu zote ziko chini yake Inatupa mimi na wewe kuona aibu kwa nini tunashindwa. Lakini tukaangalia Yesu Kristo amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yule Yesu Kristo ni Mwokozi wa mimi na wewe, na kupitia Yesu Kristo hatutaki kulipa chochote. Roho Mtakatifu ananiambia hatutaki kulipa hata senti moja ili wewe kuwa wa Kristo. Unatakiwa kumwamini na kumkiri. Wote waliompokea, Biblia inasema ndani yake huyu Kristo ambaye ndiyo neno upo uzima, na ule uzima ndio nuru ya watu, nao hiyo nuru yaangaza gizani, wala giza halikuliweza. Hebu angalia sifa za huyu nuru ambaye ni neno, ambaye ni Yesu. Lakini angalia maisha yako kama yanaakisi ile nguvu ya nuru. Je, ni kweli giza umelishinda? Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi tunapompokea nuru, na sisi tunakuwa nuru ya ulimwengu. Kwa nini? Ndani yetu na sisi tunapokea uweza wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Hatujalipa chochote. Tulichokitoa kwetu ni kumwamini yule ambaye ameletwa na Mungu na kumkiri. Basi tumeingia katika ufalme wa Baba wa mbinguni. Haleluya! Tumeingia kwa kuitwa watoto wa Mungu. Anasema ya kwamba kwa kuchinjwa kwake ametununua kwa damu yake kutoka kwenye makabila yetu, kutoka kwenye mataifa yetu, kutoka kwenye lugha zetu, kutoka kwenye jamaa, koo zetu na familia, ameshatununua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi ni taifa takatifu, ni uzao mteule, ni ukuhani wa kifalme. Sisi ni miliki ya Mungu, watu tunaomiliki juu ya nchi. Lakini je, maisha tunayoishi yanaakisi maneno haya ambayo yamezungumzwa kwenye Biblia? Na ndio maana wakati mmoja nalisema iko tofauti ya vile ulivyo na vile unavyopaswa wewe kuwa. Huu tofauti unatokana na nini? Unapaswa kuwa mshindi, lakini vile ulivyo ni mshindwa. Hii tofauti ni mbingu au ni wewe? Bwana Yesu asifiwe. Yesu yuko upande wetu, amepewa mamlaka kila goti, mpaka mapepo na shetani, kila goti linapiga na ulimi unakiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwake huyu ndiye Mwokozi wetu, ndiye aliyetununua. Kwa nini? Je, mbingu hazijafanya? Lakini Roho Mtakatifu ndiye kiongozi wetu, ndiye msaidizi wetu, ndiye mwombezi wetu. Huyu ndiye nguvu ya Mungu, yuko ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani yetu. Mungu we kwetu, Yesu wa kwetu, Roho Mtakatifu wa kwetu. Unavyoishi unashindwa na shetani. Mbingu zina nini ambacho hakijafanyika kwa ajili yako? Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la kujielewa na kujioji na kuchukua hatua. Ufike sehemu useme hapana, basi yatosha. Ilivyofanywa na Mungu na mbingu inatosha mimi kuchukua uelekeo mpya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Roho Mtakatifu ndiye nguvu, na katika hawa wawili Yesu anasema unaweza kumkufuru.
Baba mtasamehewa, unaweza kumkufuru Mwana ukasamehewa, lakini huyu Roho Mtakatifu kwa sababu ndiye nguvu, huwezi. Huyu ndiye ambaye Baba akisema na Mwana akisema, yeye anatoa nguvu ya kutokea. Na ndio maana anawaambia wanafunzi, msitoke mpaka mtakapojaliwa nguvu, kwa sababu bila nguvu hamwezi, wala kanisa la Kristo haliwezi kusimama pasipo huyu nguvu. Injili haihubiriwi pasipo huyu nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huwezi kutoa pepo pasipo huyu nguvu. Lile jina la Yesu linaweza ukalitaja jina la Yesu pasipo nguvu halina kazi. Na ndio maana Yesu mwenyewe anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiria masikini habari njema, wafungwa kupata kufunguliwa, waliosetwa kuwa huru, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Juu yake anayo Roho, na akuanza huduma na yeye pasipo kupokea. Alipopokea Roho akaenda akachukuliwa na huyo Roho. Baada ya kujaribu, baada ya kubatizwa, Roho Mtakatifu akashuka. Alivyoshuka ndani yake, na sauti ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa. Baada hapo akachukuliwa na Roho kwenda kujaribiwa nyikani akiwa amefunga siku 40. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo ndipo akatoka, akasikia habari ya kwamba Yohana Mbatizaji amekamatwa, akaenda katika Galilaya, akakaa huko, akaanza kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia katika sinagogi moja, akapewa chuo cha nabii Isaya, akatafuta akatafuta mahali palipoandikwa, akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu tunayemsema ambaye Yesu Kristo alimtegemea, huyu ndiye aliyemfufua Yesu. Ukisoma maandiko, yule Roho aliyemfufua Yesu Kristo yuko ndani yetu. Pale Yesu alikuwa afufuki pasipo Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Roho Mtakatifu angegoma, injili yote ingekosa ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yuko ndani yetu, anakaa kwetu. Sasa tunakosa ujasiri wa kuzungumza, na ndio maana Jumapili iliyopita niliwaambia, hebu jaribu kutafakari tu kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu anasema leo ninaenda Kinyerezi Kibagabii kwa mchungaji, nitakaa hapo kwa muda wa wiki moja. Wewe nakwambia itapigwa lami kwanza. Hiyo lami unaweza ukasema kumbe lami inaweza ikakamilika ndani ya siku moja nchini. Itapigwa lami yale makorongo yote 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 yale mpaka pale napoingia mimi. Hata zile wale hii bwana, kwa hadhi ya mtu haifai vizuri, tutoe kwanza, kwa sababu wanaenda kuangalia mpaka jikoni, wanaangalia unakula nini, unapika nini, bajeti yote, wapishi wote watabadilika, watakuwa wa kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Walinzi wanaozunguka pale nyumbani, Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Si unanielewa hapo? Amekuja rais nyumbani mwako, lakini sisi tunaye aliye mkuu zaidi ya rais, ambaye yupo ndani yetu, anakaa ndani yetu, anaishi na sisi. Lakini mbona hakuna mabadiliko? Hakuna ushindi. Anayekaa ndani yetu ni mshindi. Mtu mmoja anamuuliza Yesu, anamuuliza ufalme wa Mungu unakuja. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anamwambia ufalme wa Mungu hauje kwa kutafuta huko kule, ufalme wa Mungu uko ndani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ufalme wa Mungu uko ndani yetu, basi mazingira ya nje yaakisi ya kwamba yuko na ufalme wa Mungu uko ndani yetu.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na kupewa Mungu ni baba yetu, Yesu Kristo ni wa kwetu, Roho Mtakatifu ndani yako, tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu, jina ambalo tukizungumza, tukilitaja, falme za shetani zinatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Bado tumepewa sisi, tumepewa damu ya Yesu Kristo. Sikiliza, damu hii ni bora kuliko damu zote, kuliko damu ya mafahali wa ng'ombe, ndama, mbuzi, kondoo, njiwa. Ukisoma Biblia walikuwa zamani wanatoa damu za njiwa, damu za kondoo, mbuzi, wale wanyama wa kufugwa. Sijaona tu punda, sijui kuna nini we damu ya punda, uwe makini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini kwa nini tumepewa damu iliyo bora? Tumepewa damu ili tushinde. Haleluya. Na damu imewekwa kwa ajili ya upatanisho kati ya mimi na wewe na Mungu. Damu kwa ajili ya msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Damu kwa ajili ya kututakasa, lakini damu kwa ajili ya kutushindia. Tulimuona Balaamu yule mchawi anatengeneza madhabahu. Alitengeneza madhabahu 21. Alitengeneza saba ya kwanza, akachinja damu ya ng'ombe kila madhabahu, na kila madhabahu akachinja na damu ya kondoo. Ingekuwa kila damu ina thamani na kazi sawa, asingepandishia na ya kondoo. Ina maana kondoo, damu ya kondoo ina kazi yake na ya ng'ombe ina kazi yake, na ndio maana akachanganya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ili awaloge na kuwalaani wana wa Israeli. Madhabahu zile zilinyamaza kimya, wakayanena maneno ya Mungu, wakachinja saba tena, akachinja ng'ombe waliochinjwa pale ni 21 na kondoo ni 21. Haya ni mapipa ya mapipa ya damu. Lakini wakati ule kulikuwa bado hakuna damu ya Yesu, lakini damu za ng'ombe na kondoo hazikuweza kushinda. Leo kuna mchawi mmoja anaagiza, anakwenda mtu mmoja anasema, ninataka mama yule apate kufukuzwa kazi. Anaambiwa katuletee mbuzi mweusi ambaye hana ndoa, anapeleka mbuzi. Damu ya mbuzi ikichinjwa inakuachisha wewe kazi, wakati wewe umepewa damu iliyo bora zaidi ya mbuzi mweusi. Si kuna mtu ananielewa au najihubiria mwenyewe? Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa damu iliyo bora, damu inayonena mema kuliko damu ile ya Habili, damu ambayo mbingu ziliona ya kwamba damu za mafahali na kondoo na ndama hazifai, ikaletwa damu ya Yesu. Leo kuna damu ya kondoo, ya mbuzi, ya njiwa inachinjwa kwenye mganga wa kienyeji na kushinda, inakuachisha kazi, inapanga magonjwa, inafanya ndoa yako inayumba. Damu. Lakini sisi tunayo damu iliyo bora kuliko damu zote, ambayo ukiita leo, Bwana Yesu asifiwe, dhidi ya damu zote zilizotolewa kwa ajili ya kukufanya wewe uwe ni miongoni kati ya watu walioshindwa, damu hizo zinanyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunayo majeshi zaidi ya 12 ya malaika. Yesu anamwambia, ufalme wangu sio wa dunia hii. Kama ufalme wangu ungekuwa dunia hii, ningeagiza malaika majeshi zaidi ya 12 ya mbinguni yaje kunipigania, lakini ufalme wangu ni wa mbinguni. Ina maana tuna majeshi, na haya majeshi ndiyo majeshi yaliyo.
Pamoja na Mikaeli na malaika zake, maana Biblia inatuambia palikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake pamoja na shetani na malaika zake, nao wakashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakashindwa, wala mahali pao hapakuonekana. Na watu wengi wanakosea, wanafikiri kwamba Mikaeli aliongoza malaika zote mbinguni. Hapana, Mikaeli yeye ana malaika zake. Huyu ni malaika mkuu wa vita, si ndio? Yeye anaongoza vikosi vya vita. Wale kina Gabrieli walikuwa wametulia, wanaangalia tu, kama kulikuwa na sehemu, wanaangalia jinsi ambavyo Mikaeli anasimama kwenye zamu yake. Bwana Yesu asifiwe. Na majeshi yake kumwadabisha shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa walioshinda mbinguni ndio wako upande wetu mimi na wewe. Kitu gani kinafanya tunakuwa tumeshindwa? Kitu gani kinafanya tunakuwa tunashindwa? Je, ni kweli tunao ujasiri wa kusema hivi tulivyo, yale yanayotupata ni kwa sababu mbingu haijafanya kitu kwa ajili yetu? Lakini tukapewa amri na mamlaka. Yesu anasema nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za ule adui, wala hakuna. Ina maana nguvu na mamlaka alizopewa Yesu na sisi katupa. Ndio maana anasema yeye aniaminie mimi, kazi ambazo mimi nazifanya na yeye atazifanya, na kubwa kuliko hizo atakwenda kuzifanya, kwa kuwa mimi nakwenda kwa Baba. Kwa maana nyingine, Yesu amekasimisha kila kazi ambayo yeye alipaswa kuifanya hapa duniani kwa wale waliomwamini kwamba wanaweza kufanya. Kwa hiyo nguvu ya kumshinda shetani, nguvu ya kumkemea shetani, nguvu ya kukanyaga shetani, nguvu ya kumwadabisha shetani wamepewa wale wanaomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomwamini nani? Wanaomwamini Yesu Kristo. Mambo haya saba yametupa tafakari ya kina kujua ya kwamba mbingu zimefanya kila ambacho kinapaswa kufanya ili kuweza kushinda, ili mimi na wewe tuweze kushinda. Na tukatafakari kwa kina kwa faida ya wale ambao hawakuwepo na kwa faida mara mbili kwa wale ambao walikuwepo. Tukasema, je, kulikuwa na umuhimu sana kuwa na damu ya Yesu? Kulikuwa na umuhimu sana kuwa na jina la Yesu ili kushinda? Tukasema no, kulikuwa hatuhitaji damu ya Yesu ili kushinda, wala tulikuwa hatuhitaji jina la Yesu ili kushinda. Huku ni kudekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wako walioshinda enzi ambayo damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika, wala jina la Yesu halijamwagika, halijapewa, walishinda. Na Biblia inazungumza wazi, Danieli alishinda pasipo jina la Yesu wala damu ya Yesu. Shadrach, Meshach na Abednego walishinda pasipo jina la Yesu wala damu ya Yesu ilikuwa haijamwagika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kina Ayubu walishinda pasipo jina la Yesu wala damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi na wewe tumepewa jina la Yesu na damu ya Yesu ili ushindi wetu uwe dhahiri zaidi na bora zaidi na mkubwa zaidi kuliko wale. Kwa maana nyingine, waaminio wanaoishi kipindi cha jina la Yesu na damu ya Yesu wataulizwa siku ya hukumu, nyinyi mlishindwaje na mmepewa damu ya Yesu? Atasimama Danieli ataambia, sikilizeni nyie, huo ni uzembe. Sawa sawa na mtoto ambaye nyumbani Toka mtoto wa kijijini kule anamhadisia maisha yake, na yeye katoboa, anasema vijana siku hizi katoboa. Ataambia wewe zezeta mzembe, wewe umedekezwa vibaya, yaani wewe una kila kitu, maisha yanakushinda. Sisi kule tulipata shida mpaka tumefika hapa. Ndivyo ambavyo kizazi hiki hakitaweza kusimama mbele ya vizazi vile vya watakatifu walioshinda enzi ambayo Yesu na damu ya Yesu ilikuwa bado haijadhihirishwa ulimwenguni. Kwa maana nyingine, hatuna sababu ya kushindwa kwa namna yoyote ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumepewa kilicho bora zaidi, chenye thamani kubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Tuna Yesu, tuna jina lake, tuna damu yake. Bwana Yesu asifiwe. Tena Roho Mtakatifu ananiambia, yani zamani zile Roho Mtakatifu alikuwa ni wa wachache tu, alikuwa anakuja kwa watu maalum kwa special mission.